Na mtazamaji, baada ya historia hiyo turejee kwa haya ya leo ambapo mkasa huo wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy iliyoko katika eneo la Kieni, kaunti ya Nyeri na kusababisha vifo vya wanafunzi 18 umezua wasiwasi, haswa sasa ambapo serikali bado inaendeleza mikakati ya kuwatafuta wanafunzi 70 ambao hawajulikani waliko. Moto huo uliotokea shuleni humo usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo, majeraha na hasara kubwa. Kamau Mwangi anatufahamisha kwa kina yaliyotokea.
Blanketi hizi zilizoachwa hapa nje, vikombe na sahani zilizotapakaa nje ya eneo hili ni ishara ya mbio zilizokuwa hapa, kila mwanafunzi akijaribu kukimbilia usalama wake baada ya moto kuzuka katika bweni la wavulana katika shule ya msingi ya kibinafsi ya Hillside huko Endarasha, kaunti ya Nyeri. Kulingana na taarifa ambayo runinga ya Citizen imepokea, mtoto mmoja alizungumza na babake mwendo wa saa 4 na dakika 46 usiku wa jana. Mtoto huyo akimjuza babake kwamba bweni la shule lilikuwa linateketea, ishara moto huo ulikuwa umeanza awali, tofauti na taarifa kwamba moto huo ulianza mwendo wa saa 5 usiku. Inakisiwa kwamba watoto zaidi wamefariki humo ndani. Ni swala ambalo limesababisha kuandaliwa kwa mkutano wa dharura wa vitengo tofauti chini ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki siku ya Alhamisi.
I know the country would like to know what the numbers look like and so forth and so on. Unfortunately, at this juncture, I am afraid that we cannot provide conclusive information on some of the questions the public and members of the press could be having.
Kindiki anasema kufuatia mkasa huu, juhudi zimeshika kasi kuwatafuta watoto ambao hawajulikani waliko, akitoa ombi kwa wale walio na watoto ambao walielekea nyumbani kwao wakitoroka moto kuwarejesha ili kujua idadi ya wale ambao hawajulikani waliko.
Some of the children tried to escape the tragedy and they ended up being hosted by neighbors and the community around. And so there are some children who are still alive and well, but they are of course traumatized, and they are in the hands of those who gave them refuge last night in that early morning. There are others also who have been picked by their parents, but definitely we have lost some children.
Hata serikali ikiwahakikishia wazazi kwamba uchunguzi utafanyika kubaini kilichotokea hapa, wazazi hawa wameihimiza serikali kuwajuza kilichotokea hapa pasi na dukuduku. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka Endarasha, kaunti ya Nyeri.